Mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media, wakali wa update. Mimi naitwa Njaro na hapa nipo kwa ajili ya kuletea update ya kiwanja hichi ambacho kipo hapa Dodoma. Najua kama ushaikuja hapa utaniambia, lakini kama hujawahi kuja njoo. Panaitwa Elmo Lounge Dodoma. Ni kiwanja ambacho kinatoa burudani za kila aina, vinywaji vya kutosha, chakula, watoto wakali wako hapa, mazingira safi kabisa, ulinzi na mengine mengi. Sasa tume step in hapa kwa ajili ya kuweza kujua mengi yanayoendelea hapa. Sasa tutazungumza na manager wa Elmo Lounge ili yeye aweze kutuambia ni nini kinapatikana kwa undani zaidi. Kaka, mambo vipi?
Bwana kwema, karibuni sana.
Kama kawa.
Kama kawaida, namshukuru Mungu.
Kwa majina wewe unafahamika kama nani?
Kwa majina mimi nafahamika kama Dennis Masigati. Ya, ni manager hapa.
Okay, kuna jina nimesikia wanakuita Super.
Ya, super.
Kwa nini Super?
Binafsi nasema ni kwa sababu ya utendaji wa kazi ndio maana nikaitwa super. Ya.
Leo tumesogea hapa Njaro TV kwa ajili ya kuweza kujua mambo kadhaa yanayoendelea hapa Elmo Lounge. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa tunapenda sana ni kuhakikisha watu ambao wanapenda burudani wanapata taarifa sahihi kutoka kwa wale watu ambao wanahusika kwenye burudani. Sasa Elmo Lounge ni miongoni mwa sehemu ambazo zinafanya burudani. Elmo Lounge wanatoa huduma gani kwa mtu ambaye hafahamu?
Kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu ya vitu vichache ambavyo vinapatikana hapa. Nafikiri hii ni sehemu ya pekee sana ambayo watu wengi wanakuja. Na watu wanakuja hawaji kwa sababu ya pombe au vinywaji tuseme. Wanakuja kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo yanapatikana hapa. Kuanzia ulinzi, hata chakula. Ukienda sehemu yote ya chakula, of course kwa Dodoma tuseme Makulu ni sehemu ambayo kuna vyakula vizuri sana. Haswa haswa Elmo. Ukija Elmo hapo utapata kila aina ya chakula unachotaka wewe. Na hiyo ni kwa sababu ya mazingira mazuri ya hapa. Ndio maana tunapata wateja wengi na viongozi wengi pia wanapatikana hapa. Ukija mchana hapa unakuta watu wamejaa kwa sababu ya huduma nzuri inayopatikana hapa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mimi nawashukuru kwa kufika, lakini ninyi wenyewe mmejionea mazingira yalivyokuwa mazuri, na wanasemaga kizuri kinajiuza, kibaya kinafanya nini? Kwa hiyo mazingira yetu mazuri yamewashawishi wateja, kila siku wanazidi kuongezeka, na tunamshukuru Mungu tunapokea kila aina ya wateja. Kama hivi mnavyoona tuna wanafunzi wa chuo na graduate msimu wa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kiukweli binafsi kutokana na usafi wetu wa mazingira, lakini pia kutokana na service zetu nzuri ambazo kila mteja anapotoka hapa anatusababishia tunapata wateja wengine wapya. Sisi kila siku tunapata wateja wapya na wenye heshima. Hapa huwezi kukuta mtu ajabu ajabu ameingia ndani. Kwa hiyo tunapata wateja wapya na wenye heshima. Ukitoka hapo nje mwenyewe utajionea magari yamejaa mengi, wateja wenyewe hata ukitembea tu utaona watu wenye wasifa wa kuingia huko ndani kutokana na mazingira unayoyaona hapa. Ndio.
Okay. Kwa hapa Elmo Lounge, kwa mtu ambaye hafahamu location ya hapa iko wapi?
Kwa unayetoka Dodoma Center, nafikiri unapanda haisi zinazoenda UDOM chuo, alafu unashikia kituo kinaitwa Oyster Bay. Yeah, Oyster Bay. Baa yetu inatazamana na sehemu moja inaitwa Glorious. Kwa ukifika tu hapo Oyster Bay, wasema tu nishushe Oyster Bay, alafu ukishashuka hapo unaona kuna Shell, opposite ya Shell kuna baa yetu inaitwa Elmo.
Dodoma kuna lounge nyingi sana, lakini nataka kufahamu ni vitu gani vinaweza vikawa vinatofautisha Elmo Lounge na lounge nyingine ambazo zipo hapa mjini.
So mimi nafikiri kinachotufanya hii inaitwa Elmo Lounge ni kwa sababu ya huduma. Service zetu sisi kuanzia jikoni, yani ukija ukitaka huduma ya jikoni, service inaanzia kuanzia jikoni, bar, nafikiri mpaka uongozi. Mfano mzuri ya kwa nini hapa imeitwa Elmo Lounge kwa sababu huduma ya jikoni, cha kwanza, sisi huduma zetu za jikoni ni za kuoda. Yaani ukifika mteja unaweka oda kwamba anahitaji labda mishikaki, labda chips au samaki makange. Kwa hiyo mhudumu anakuja na kusikiliza afu anakuambia vinachukua muda fulani. Tofauti na sehemu nyingine yote. Ukifika anakuambia tu naomba kitu fulani, anakupa au anakupashia. Sisi hapa hatupashi. Kwa hiyo sisi ukija hapa ukiagiza chakula, mtu anakuambia labda kama ni nusu saa, unasubiri nusu saa, unaletewa chakula kiwa cha moto. Sio labda cha juzi labda anakuambia nikupashie, hapana. Hata kuja kwenye huduma ya vinywaji, tuna wahudumu wazuri na wanafanya service vizuri sana. Ndio maana nimekwambia hapo awali kwamba kila siku tunapata wateja wapya kutokana na service zetu zilizokuwa bora. Leo mteja ataondoka, kesho anapokuja anakuja na mwingine, haji peke yake.
Sio, unaelewa vizuri eh? Ndio maana kila siku tunakuwa na mapokeo wateja wapya. Kama hivi umeona wanafunzi wa chuo wamezagaa hapa wamejaa kwa sababu ya huduma. Tungekuwa na huduma mbovu wasingekuja.
Inasemekana Elmo Lounge mnahudumia watu wa class fulani ya juu tu peke yake. Je, hizi tuhuma ni za kweli?
Binafsi naweza kusema sio kweli. Kwa sababu gani? Sisi tuna mapokeo ya wateja wa aina zote, isipokuwa tuna sehemu tofauti tofauti. Sawa, hapa tuna VIP. VIP sehemu ambayo kwa mtu mwenye heshima zake anaweza akaja akakaa akapata huduma nzuri zaidi. Lakini pia tuna sehemu nyingine ambayo wateja labda wa kawaida tuseme, umeshaona eh? Mteja ambaye labda anaweza akakaa pia akapata huduma nzuri zaidi. Ndio maana tuna VIP, tuna sehemu za kawaida na pia tuna sehemu nyingi za kukaa wateja wa kila aina. Umeshaona? Japokuwa watu wanasema kwamba hii ni sehemu ya classic, hapana. Uclassic unakuja kwa sababu ya service wanazopata wateja. Umeshaona eh? Ndio maana sisi hii siwezi kuisifia hili eneo, ila lenyewe linafanya nini? Linajisifia kutokana na huduma zake. Kuanzia VIP mpaka sehemu nyingine za kawaida. Maeneo yote, hata ukienda toilet pia, yaani huwezi kukuta pachafu. Kwa hiyo jaribu kufanya survey na wewe mwenyewe utaona, kuanzia kwenye huduma ya vinywaji, chakula, wahudumu pia, hata sehemu tulizozipanga za tofauti. Kuanzia VIP unaweza ukaingia, jikoni unaingia, hata mashefu unakuta wote ni wasafi. Vyoo wanaofanya usafi vyooni wote wako smart, wamevaa t-shirt, wapo clear kabisa. Karibu.
Vipi kuhusu usalama?
Kuhusu salama, of course tunao walinzi wa kutosha. Tunao walinzi wa kutosha na tuna security pia wa kutosha, na hii sehemu haijawahi kuhusishwa na matukio mbalimbali, labda si kuna mtu kakabwa au kaibiwa, hamna wezi huko. Kama unavyoona Makulu sio sehemu ya wizi, hamna wezi kabisa. Kwa hiyo ni sehemu salama, hata mteja akija labda imetokea emergency, kanywa au kazidiwa labda akapoteza simu au wallet au kitu chochote kile cha thamani, anakikuta. Kwa sababu cha kwanza, ukiachana na ulinzi wa kibinadamu, tuna kila sehemu tuna CCTV camera. Kila sehemu, kila sehemu isipokuwa toilet tu, kila sehemu kuanzia jikoni sijui mpaka kwenye ofisi, hata nje eneo ambalo linazunguka hapa pia kuna kamera. Ukiachana na kamera ndo tuna wa security wa kawaida na nini. Kwa hiyo ulinzi upo wa kutosha kabisa, usalama upo wa kutosha. Na binafsi sijawahi kusikia kwamba hata wewe mwenyewe huwezi kusikia kwamba nimesikia kuna habari inaitwa Elmo, kuna wizi umetokea au kuna mteja kapigwa. Hicho kitu hakijawahi kutokea.
Kwa msimu huu wa sikukuu Elmo Lounge mmejipangeje kwa ajili kuweza kuwapa wateja huduma zenu, au mna huduma gani kwa msimu huu wa sikukuu kwa wateja wenu?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, Elmo yetu imefikisha mwaka mmoja, cha kwanza. Kwa hiyo cha pili, kutokana na wateja wanavyozidi kuongezeka, wanatupa hamasa sisi kuendelea kuwapa vitu vizuri. Na tunapoelekea huko watapata vitu vizuri zaidi ya hivyo ambavyo wanaviona, ndio maana vinafanya wanafanya nini? Wanakuja. Kwa hiyo baada ya muda mchache nafikiri tumefikisha mwaka. Kwa hiyo baada ya muda mchache almost kuanzia labda mwezi wa kwanza hivi na kuendelea,
Lini mnamaliza mwaka?
tarehe 21. Yeah, tarehe 21 tunafikisha mwaka mmoja. Kwa hiyo tuna mambo mengi na tunawaahidi wateja wetu wote, Watanzania wa aina yoyote tunawakaribisha, ila tunawaahidi kwamba watarajie mambo mazuri mengi sana kutoka Elmo kwa sababu ya mazingira yetu yalivyokuwa mazuri na services zetu. Kwa hiyo tunawaahidi vitu vingi sana ambavyo wewe wenyewe binafsi watakuwa wanajionea na watakuwa wanafurahi kufika hapa.
Nilikuwa natamani kufahamu pia, watu wengi sana wanashindwa kwenda kwenye sehemu kama hizi za starehe kwa sababu anawaza nitatoka na gari yangu, usalama upoje, lakini parking ipo ya kutosha au haipo ya kutosha? Vipi, unawaambia nini wateja kuhusiana na parking ipo ya kutosha au iko vipi?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kupitia uongozi tuna sehemu nzuri sana ya parking. Nzuri mno. Yaani hata mtu, ndio maana nimesema ulinzi wa kutosha, hata mtu ukija ukiacha hata gari unalikuta. Sehemu za parking ziko nyingi na magari hayajai barabarani. Eneo lote ambalo limezunguka hii bar, sawa, kuna parking. Kwa hiyo kuzunguka eneo zima kuna parking na wapo usalama upo wa kutosha. Unaweza ukaja hapo kama nilivyokuambia awali, ukazidiwa, ukaacha gari yako au ukaacha chochote kile na ukakuta kiwa salama. Kwa hiyo kuhusu parking ondoa shaka kabisa. Yaani ondoa shaka kabisa.
Kuna watu ambao sometimes wanakuwa labda wana meeting, wana sherehe, Birthday labda ama graduation. Leo nimeona kuna wanafunzi wamekuja hapa wana enjoy birthday. Kuna huduma hizo labda kwa watu ambao labda wana meeting na vitu kama hivyo, sherehe na nini.
Kama nilivyokuambia awali, sisi tuna sehemu nyingi hapa. Kwa hiyo mteja anavyokuja huwezi kukataa ombi lake. Wateja wanakuja wa aina nyingi, wanafunzi wa chuo kama hivi unavyoona. Lakini pia kuna wafanyakazi wa serikali ambao wanataka kufanya hafla labda kama birthday au party. Kwa hiyo kutokana sisi tuna maeneo mengi na ni safi. Ndio maana wateja sisi kila siku tunapokea wateja wanafanya birthday kila siku. Kila siku kutokana na ubora wetu. Kwa hiyo wateja wanapokuja wanafanya birthday tunawapa sehemu za kuchagua. Tuna sehemu nyingi za kuchagua ambazo labda wengine hawapendi makelele, wengine hawapendi mziki mkubwa, na kama hivyo tuna VIP. Kwa hiyo mteja anapokuja ni yeye mwenyewe anachagua aamue.
Kwa mantiki hiyo, hiyo huduma ipo kama mtu akihitaji meeting, birthday nini.
Huduma ya birthday, huduma ya party, huduma ya ipo, zipo zote. Yaani huduma zote zipo. Yeah.
Brother Super, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia nina imani utakuwa na sisi bega kwa bega pale ambapo tutakuhitaji kwa kuweza kufanya mazungumzo na kuweza kujua mengi ambayo yatakuwa yanaendelea hapa Elmo Lounge.
Mimi pia nawashukuru sana kwa kufika eneo letu, kwa sababu Dodoma kuna maeneo mengi sana ya burudani. Kwa nini mmechagua kwetu? Kwa sababu umesikia sifa zetu na ubora wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na pia karibuni tena na tena. Tutakuwa pamoja katika shughuli yoyote ambayo mtakuwa mnahitaji. Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Sawa sawa.